Ambao unaona kuna vitu wanaviperform, wana elimu kabisa kichwani. Hajaendaga shule, ila ana elimu ya biashara pamoja na biashara anaifanya. Muulize hata anayefuga kuku, ana elimu ya kuku, hata kama kwenda shule ya chuo cha kuku kinachohusu kozi za kuku na nini, hajaendaga. Muulize kama amesoma, ila anaelewa A mpaka Z. Akiona tu vinafanya anajua huu ni ugonjwa fulani, dawa fulani, anajua hadi kumenya. Amesoma, amepata elimu, kwa sababu haiwezekani kufanya zaidi ya. Na ndio maana hapo hapo kwenye wafugaji ukienda, kila mtu ana level zake. Kuna mtu anafanya vizuri mpaka unajiuliza kwa nini huyu anafanya hivi. Ushawahi kugundua nini? Kiuhalisia ukienda kuangalia ndio unagundua kumbe mimi nilikuwa sijui. Hautasema mimi nimefanya kwa kiwango cha chini, mimi nilikuwa si. Ukielewa Mungu wako ni nani, anafanyaje, anatendaje, nakwambia wewe kuyaona matendo ya Mungu na ule uwezo wa kumtafuta Mungu, nguvu ya ndani ya kumtafuta Mungu inakuwa kuu kuliko yule asiyemjua Mungu. Kwa sababu kumjua Mungu kunazalisha kitu cha kwanza kinaitwa kiu na njaa. Bwana asifiwe. Kiu na njaa. Bwana asifiwe. Na huu uzima tu tunaoutafuta upo katika kumjua Kristo, haupo katika miujiza. Na ndio maana kuna watu tu atawaambia ondokeni, Bwana tulitoa pepo kwenye, ondokeni enyi waovu. Kiwango cha Mkristo ambapo kinaanza kupimwa ni kwenye ufahamu wa kumwelewa Mungu anayemtumikia, kumjua Mungu anayemtumikia. Nje na hapo maarifa ya kimungu yana nguvu. Kumjua Mungu kuna nguvu kubwa sana. Kuna nguvu kubwa sana ya kujua. Na ndio maana the day umegundua kile kitu ulikuwa na kiu ya kukifanya. Siku ulivyokijua tu kiu ya kukifanya ikawa kubwa. Kitu chochote siku ulipokijua, wakati ukijui wala hukuwa na mpango nacho. Siku ulipokijua kiu ya kukifanya ikawa kubwa sana. Kwa hiyo utakavyokuwa unamfahamu Mungu na kumjua Mungu, unajitengenezea mazingira makubwa sana ya kuanza kumtafuta Mungu na kuacha vingine. Kuna vitu hutaviacha mpaka umemwelewa Mungu, sio upako wala maombi. Mpaka umeanza kumwelewa Mungu, hayo upako na maombi vinafanya kazi rahisi sana. Otherwise utatoka saizi, baadaye utarudi. Kwa sababu ili uache kitu fulani, maana yake lazima kuna kitu umekielewa. Ili uache dhambi, kuna kitu kinaitwa utakatifu umekielewa. Na kuna mtu au yuko Mungu umemwelewa anayeitwa mtakatifu. Ili uache uvivu, lazima uelewe kuna bidii, na bidii inakupa nini. Baadaye huo uvivu kuacha ni rahisi. Ila kuacha uvivu pasipo na reason, ndio mtu hajui cha kusimamia, kesho anarudi tena. Bwana asifiwe. Waebrania 4:12. Huyo neno ana nguvu. Neno ana makali kuliko upanga. Huko kumjua Mungu kuna nguvu. Kuna makali kuliko upanga. Kunaweza kukakutenga kutoka mahali ukaingia mahali pengine. Unajua mawazo na kila kitu kinachoendelea katika moyo.
Kuna uwezo kushughulika nao. Bwana asifiwe. Huu uzima tunaosema tunaulisi kwenye viwango, yani unaulisi huko hapa hapa duniani. Kwanza kwenye kiwango cha kumfahamu Kristo. 17:3 Yohana. Yohana 17:3 na mstari wa 4. Anasema huo uzima ndio huu, wamjue Mungu na Yesu Kristo. Naomba usome. Anasema huo uzima hauko kwingine. Humjui Mungu, humjui Kristo, huo uzima una haki ya kutokuona. Unaosema uzima wa milele huwezi ukauona.
Yohana 17:3 na 4.
Ndio.
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Amen, ishi hapo. Huo uzima ndio hivi, umeuona huo uzima unaoambiwa? Wakujua Mungu na Yesu Kristo wa pekee uliyemtuma. Hakuna uzima mwingine hapo. Usipomjua Kristo, uzima huo na hiyo safari ya kulisi huo uzima anza kuiaibisha. Uzima wa milele huu, unajua kanuni za kimbingu ni kama rahisi sana. Ni kama vile unaweza ukasema hizi sio, nikatafute kanuni zingine nzito, kwa sababu watu wamezoea vile vya kuvibeba mwilini kama vile. Lakini hii kanuni ya kumjua Kristo na kumjua Mungu, wengi wameignore, hawana muda na kutafuta kujua Mungu aliyemtuma. Na ndio maana hata ambavyo tunataka kuwalisisha watoto hatuna. Tunawalisisha nini? Sisi wenyewe hatuelewi juu ya Mungu wetu, tunaambiaje? Mwisho wa siku tunawapiga tu makofi, nenda kanisani. Akija anatulia, anatulia, anacheza cheza na haelewi juu ya Mungu wao. Haelewi. Uzima uko katika kumjua Mungu na kumjua Kristo Yesu. Kila siku unavyoendelea kumjua Mungu na kumjua Yesu, sio kwamba uzima huo utaulisi baadaye mbinguni. Uzima unao na hapo hapo unaendelea kujihakikishia kuwa wewe uko ndani ya nani? Bwana asifiwe. Nguvu ya kujua au kumjua Mungu au kumjua Yesu Kristo inazalisha mambo yafuatayo. Naomba tuende kwa haraka. Cha kwanza, inazalisha imani. Huyu Wanazakayo akasikia, akasema naenda kutega mahali. Si anajua tena, anajua mpaka njia anayopita. Huwezi ukasema Yesu anapita Msamvu kaenda kutega Dodoma Chamwino, na unataka ukutane na umuone nani? Garo. Kwa sababu hujapata taarifa, hujapata maarifa, hujapata kujua anapita wapi, hujapata kujua anafanya nini, hujapata kujua anatenda nini. Yeye akaenda kutega pale pale atakapo. Wengi walipomjua Kristo baada ya kusikia habari zake, wao walichukua hatua. Imani ilizalishwa ndani yao, wakawa na imani, wakasema hapa haiwezekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na imani ikizalishwa kumtafuta Mungu inakuwa ni rahisi kwako. Kuna mambo kuyafanya inakuwa ni rahisi kwako katika Mungu.
Nyuma kidogo ukirudi, tulisema matendo ya mtu yanatuambia anaamini nini. Ukitaka kuitafuta imani ya mtu, angalia matendo yake. Matendo yako, basi niseme angalia matendo yake. Angalia matendo yako. Ukitaka kuijua imani yako, angalia matendo yako. Unatendaje katika Mungu? Kuna mambo yapo katika Mungu na Mungu ameagiza, na wakati mwingine kama watakatifu tunaweza tukaelewana tuyatende. Wewe unatendaje? Namna unavyotenda, elewa kiwango chako cha kumjua Mungu, na kumjua Mungu kunazalisha imani, na hiyo imani imeamua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la nani? Neno la Mungu. Kwa kujua neno la Mungu, kwa kujua matakwa ya Mungu, kwa kujua mapenzi ya Mungu. Imani huja kwa kusikia. Umesikia neno la Mungu, umemsikia Yesu anasema, umemsikia Mungu anasema, hapo hauzuiliki na mtu yoyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Imani haitakuja bila kumjua Mungu. Na ndio maana yeyote anayekuwa na bla bla kumtafuta kumjua Mungu, always ana bla bla hata kwenye maneno, na imani yake ina bla bla, ina yumba yumba, kila inavyoitwa leo. Matendo yake yanakiri zaidi yeye yuko kanisani ila hamwamini Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Utaongezea kitabu kingine, Wakorintho wa pili 5:7. Anatembea, anasema tunatembea kwa imani, sio kwa kuona. Sasa mtu yeyote asiyemjua Mungu, kuna mambo hataweza kuyatendea kazi, kwa sababu usipomjua Yesu imani inatoweka, haitakuwako katika hali. Na kama imani itatoweka, hautaweza kuyatenda baadhi ya mambo, kwa sababu pale ambapo imani imetoweka, mtu huwa hawezi kutenda kwa mambo asiyoyaona na mambo ambayo anayatarajia kwa muda huu, hawezi akatendea kazi. Always atafanya kazi kwa kitu anachokiona. Yeye ukimwambia habari ya mbingu, anakwambia wewe mbingu kitu gani? Anatamani afanyie kazi kila kitu anachokiona, kwa sababu kuna kitu kimeondoka kinaitwa imani. Kwa sababu imani inapoteza uhalisia wa macho ya nyama, inakutazamisha katika Mungu, inafunga macho ya nje, inakwambia pamoja na hii hali wewe sio wa hapa, inakutazamisha mahali ambapo inabidi uwe. Kwa unajikuta katika kutenda mambo sio kwa namna ya hali ya nje unayoiona, kwa sababu watu hutenda kwa yale wanayoyaona kwa majirani. Sasa wewe huoni ya nje, unaona ya ndani, imani inakokutazamisha. Kwa hiyo wewe atakuona watu wanakuambia wewe hili unaona fanyeje? Ndio maana unakuta mtu anamrudisha anamwambia wewe huyo Yesu amebanwa na wewe, rudi. Anasema mimi niacheni. Mwanamke ametengwa, watu waliokuwa wanatokwa na damu walikuwa wanatengwa na ilikuwa ni sheria, hatakiwi kuchangamana na makundi ya Israeli. Lakini yeye akasema kwa imani, sio kwa hali inayoiona katika mwili, ila vile ninavyoona ndani, nimesikia habari zake, nimeelewa na namjua Kristo ambaye wanamzungumza, siwezi, lazima nijipenyeze. Kajipenyeza, kaenda kashika.
Umeona watu wanaomjua Mungu anaelewa. Kuna watu wakasema haiwezekani, huyu ametingwa, haiwezekani.